Ni kwenye hafla ya kuzindua ujenzi wa nyumba za jamii za Makueni za wanaofanya kazi katika taifa la Ireland. Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo amewaomba Wakenya wanaoishi na kufanya kazi ughaibuni kuwekeza humu nchini ili kuwa na uwekezaji wenye faida.
I keep insisting that Kenya is the best country we have. Those people who are out there are envying us. They want to come to Kenya. They want to invest in Kenya. We must open our doors.
Mutula alisema serikali ya kaunti ya Makueni iko tayari kutoa usaidizi kwa wanaotaka kuwekeza katika kaunti hiyo na pia kutoa ajira kwa wakazi wa eneo hilo kama njia moja ya kuwainua kimaisha.
County government of Makueni, we have given an unconditional support to all investors. We will give you whatever support. Where government fails in terms of bureaucracy, Makueni, through the cabinet, has given a clean bill of health to anybody who wants to come to invest, provided those conditions that we have set are made available. We have also given them facilities, and we are going to ensure that they have the necessary infrastructure to begin this development.
Naye mwenyekiti wa wanaoishi katika taifa la Ireland Amos Wachira alisema wamekuwa wakitafuta makao ya kuishi baada ya kustaafu, lakini sasa wana furaha kwani matatizo yao yamesuluhishwa.
When we came together and we were looking for a place to settle, well, because most of us has been out there for a very long time and our children are born there. So we were looking for a place where we can settle that even when we come back, because we are not waiting to retire there. So we want to come back and retire here.
Ruth Ndanu, Undugu TV.